Yaani yule mwanamke namna gani nitampata?
Mjomba, bado unamwaza tu ule mlimwenda wa kijijini?
Ya, bado namwaza. Sasa utafikiri nitamwaza nani zaidi ya yeye? Wakati ule ndo nimemkabidhi moyo wote.
Sawa, mimi nikutie moyo. Endelea tu kumfuatilia, utampata, usikate tamaa.
Ila ushauri wako sometime huwaga unanipa faraja sana. Najua nitampata. Sijawahi kushindwaga na imani nitafanikiwa.
Sawa bwana Sande, mimi nimeshakuelewa mjomba. Ila cha msingi hapo, hebu mwambie ukweli wa moyo wako jinsi gani unaumia. La sivyo utaendelea tu kushika mkia na kuburuzwa kama zuzu.
Sasa mjomba, najua unanishauri kitu cha kufanya, unanisimanga tena?
Ah, yani hapo cha kushauri kwenye mapenzi yako mi sina mjomba.
Au nikuagize wewe mjomba badala yangu mimi? Najua nini mjomba? Ninajua umezoeana naye sana. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana wewe kumfikishia ujumbe wangu.
Mjomba, achana nayo mazoea kabisa. Yaani mimi unavyoniona, hata neno kumwambia mwanamke nakupenda sijawahi. Haya, huo ujasiri wa kwenda kumwambia mwanamke wako habari zako mimi nautolea wapi? Kwa kuwa ni rafiki yangu wa nguvu, nitajitahidi kufanya hivyo. Lakini hili swala wewe ndio ulikuwa una uwezo wa kulifanya kwa ukubwa mno, na yule binti atakuelewa tu.
Naamini wewe ni mtu wa watu tu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwako.
Sawa, wewe ni fariji tu, lakini naweza nikamuita na maneno yote yakaniisha kichwani.
Sasa unaenda wapi?
Kaka, si umetoka kunipa jukumu sasa hivi. Acha niende nikaandae waraka wa kuenda kumwambia mrembo.
Sasa.
Salamu kiongozi.
Salama salama.
Naona upo haraka haraka, unakotoka kuna usalama kweli kiongozi?
Salama upo wa kutosha. Sema nimetoka kufuatilia miradi ya Mwanamtemi. Vipi, unaenda wapi?
Mimi kuna sehemu naelekea mara moja.
Sawa. Kila la heri.
Haina shida. Hodi wenyewe.
Karibu Dula.
Asante. Habari ya uzima?
Safi, mambo.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Vipi mama nimemkuta?
Mama hayupo, ameenda kuangalia mazao. Vipi, una shida naye?
Hapana Wendo. Hata hivyo nilikuwa simuhitaji mama. Kwa hiyo nimefurahi sana kumkuta hayupo.
Basi sawa, ngoja nikakuletee kiti. Kwa hiyo uko unamuogopa mama yangu au?
Wendo, kwa nini siogope? Waswahili wanasema ni heri ucheze na mwenye ng'ombe lakini sio ng'ombe zake. Ni lazima niogope.
Haya, kaa. Kipi leo kimekuleta kwetu?
Hata sijui nianzie wapi Wendo. Maana hata waraka wenyewe umeshanitoka kabisa kichwani.
Ushaanza na utani wako. Una masiala mengi wewe.
Wendo usijali. Tutaelewana tu.
Haya, nakusikiliza.
Sande si unamjua vizuri tu.
Sio kaka yake Nasona?
Huyo huyo.
Namjua.
Sasa kuna kitu mimi nimeagizwa kutoka kwa Sande. Kiukweli Sande anakupenda sana. Inafikia mahali hata anashindwa kula chakula. Kakonda sana, ukimwona utamhurumia.
Yaani anashindwa kula chakula kisa mimi.
Yeah, anakupenda sana.
Mwambie hata asijisumbue.
Sawa. Lakini ukae ukijua Sande mimi ananilalamikia kila siku. Ni mtu tu akulialia. Anakupenda hakika.
Mwambie simtaki na asijisumbue.
Wendo, hebu kuwa na huruma basi.
We Dula,
Yule kijana anaonekana yuko serious na anakupenda kweli.
kama una vitu vya kuniambia usio unakuja kwetu.
Ndio hutaki hata kunisikiliza tena?
Kamwambia mimi simtaki jamani, kwani lazima?
Kwa ndo hivyo mkuu. Mrembo amegoma kabisa kuelewa.
Au kuna mwanaume mwingine anayemfuatilia ndio maana anakuwa mgumu namna hii?
Sidhani kama kuna mtu ana mipango tofauti na sisi.
Sasa kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini huyu binti hataki kunielewa? Mimi namhitaji huyu binti ujue. Kwa nini hataki kunielewa?
Mjomba, vipi mbona bado sijapata mrejesho wowote kutoka kwako?
Sande, ni mrejesho gani tena unaotaka kutoka kwangu? Aha. Kumbe unazungumzia kuhusu ule mlimbwende wa kijiji. Ile issue ni ya moto mjomba.
Sasa moto kivipi mjomba? Mbona wanitisha hivyo?
Ni lazima tu utishike mjomba,
Naambia ehe, tuondoke.
maana nilivyotufika kwao alinikaribisha vizuri, kanipa kiti, kakaa pale, tukaanza kupiga story. Alikuwa na furaha sana. Lakini nilivyo tu muingizia mada yako mjomba, huwezi amini alibadilika vibaya. Yaani akanisusia kabisa mpaka vyombo akaingia ndani. Sikuamini kabisa yani. Aliposikia tu jina lako, hakupenda.
Kwa alibadilika, alikataa au mbona kama sielewelewi hapo?
Sasa mjomba, usichokielewa ni kipi hapo?
Kwa mjomba, ulimwambia kama jinsi nilivyokuagiza ama?
Yaani mjomba, ulivyoniagiza ndivyo nilivyomwambia.
Wendo, Wendo, Wendo. Kwa nini ananifanyia mimi hivyo?
Wewe ndo kamfanya nini tena kakaangu?
Kuna nini hapa katikati?
Sasa hapo sijui utafanyaje ili umpate huyo wa ndoto zako.
Kaka, inabidi uende ukaongee naye vizuri. Huenda
We, umtume nani tena? Mimi siwezi kwenda. Labda umtume mdogo wako Sona.
Aha. Ni wazo zuri sana. Kwa hiyo nimtume mdogo wangu Sona. Alafu umewaza mbali sana. Kwa nini hukuniambia hivyo toka mwanzo?
Vipi mwanangu, mtoto wa simba asiyeshindwa na mawindo? Kuna habari gani njema?
Hakuna habari yoyote baba.
Sawa, vizuri
Yule binti hataki kunielewa. Pamoja na kupanga mipango yangu yote, lakini bado anaonyesha hata kuwa na mimi.
kijana wangu. Kwa hiyo umepangaje?
Sijapanga chochote, ila nina imani nitampata yule binti.
Ha, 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 ha. Nimepata dume la mbegu lisiloshindwa na mawindo.